Kupindua kuna watu kaka.
Bwana, msamaha mara moja, sogea mbele hapa. Kama mwanamke unakuwa na uchungu kidogo, unawaambia nini klabu ya Yanga?
Kusema ukweli siwezi kuwaombea mazuri. Yaani ninachokitaka mimi waombee
Huyu ndo mwanamke wa kwanza kutokuwa na uchungu jamani. Inakuwaje aombea Yanga mazuri? Ili vazi kama mnaliangalia vizuri, kuna uyanga yanga kidogo hapa.
Hapana uyanga wowote kwenye Rivers. Hakuna uyanga wowote kwenye Rivers.
Wewe ni Simba damdam.
Mimi ni Simba damdam.
Unazungumzaje leo mchezo wa leo Simba dhidi ya Diagosto?
Mchezo wa leo Simba dhidi ya Diagosto ni kwamba Simba anamuua Diagosto mapema mno.
Sawa, na mchezo saa 3 ambapo Yanga anacheza na timu ya Al Hilal.
Inafahamika.
Unafahamu vipi? Watu wengine hawajui hapa.
Inafahamika, Yanga shaisha.
Kaisha.
Kaisha.
Anafunga goli ngapi?
Anafungwa goli 2 bro.
Goli 2.
Kabisa kabisa.
Sawa, lakini kuna mchezaji ambaye anafahamika sasa hivi Mayele anamzungumza hadi Ufaransa huko. Unazungumzaje?
Mchezaji ni huyu anaitwa Moses Phiri.
Mchezaji ni nani?
Moses Phiri.
Sawa sana, shukuru brother. Kiongozi, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Ni mkongwe sana.
Ndio. Sawa.
Umefuatilia Simba kwa muda mrefu sana.
Vibaya sana.
Michuano hii ambayo Simba leo anaenda kucheza katika hatua ya mwisho, kufuzu katika hatua ya makundi, waliwahi kupoteza hapa hapa kwa kufungwa goli 3-1.
Ndio. Sawa. Sawa.
Unazungumzaje mchezo huu ambao Simba ameshinda goli 3-1 kule katika nchi ya Angola?
Sawa. Ndio. Sawa.
Leo hii anacheza nyumbani kwake dhidi ya Diagosto.
Sawa. Ndio.
Unahisi yale matokeo ambayo alimchafulia kwa kufungwa goli 3-1 yanaweza kujirudia?
Ndio. Kwanza niseme kufanya kosa sio kosa.
Ndio.
Ukirudia kosa ndio unafanya kosa.
Sawa.
Tulifanya makosa kweli, lakini hatutarudia makosa.
Ndio. Kwa nini sasa mnahisi mchezo ule mlipoteza, lakini mchezo huu mtatengeneza mazingira mazuri kuto kupoteza tena?
Ule mchezo wa kwanza wa mwaka jana tuliingia kwa kujiamini.
Ndio.
Alafu matokeo yake tukapata matokeo mabaya.
Sawa.
Lakini mwaka huu tumejifunza. Na ndio maana hata benchi la ufundi viongozi wanakuambia yale matokeo ya kule Angola tumeyafuta.
Sawa. Kuna watu wengi sasa hivi wanatamani kujua wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao mmemtazama sana Juma Mgunda katika uwezo wake ambao akionyesha kufundisha wachezaji haswa wachezaji wa klabu ya Simba.
Sawa.
Kwa mechi hizi ambazo amezicheza Juma Mgunda, ana deserve kuwa ni kocha mkuu wa timu ya Simba kwa miaka mingapi?
Binafsi mimi kama mwana Simba namheshimu Juma Mgunda na namkubali Juma Mgunda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tutakapoingia hatua ya makundi inatakiwa tuangalie jicho la pili.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu uwezo wa Mgunda tunaufahamu, lakini hatua ya makundi kuna makocha zaidi ya Mgunda ambao wanajua mpira wa Afrika.
Ndio. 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 Sasa mimi nakwambia kitu kimoja, labda Simba amemwacha Juma Mgunda kawafikisha mpaka nusu finali. Hii kauli yako uliyozungumza utaizungumzaje mara ya pili?
Sijakuelewa bado.
Yaani mmesema kwamba Juma Mgunda akishafika hatua ya makundi kuna makocha wengine wana uwezo kama yeye lakini zaidi yake. Sasa Juma Mgunda akawapitisha mpaka hatua ya nusu finali ambayo hakuna kocha hata mmoja alisaidia Simba kwa miaka hii ya karibuni kufika hapo.
Sawa.
Utamzungumzaje? Ni bahati au ni uwezo binafsi?
Cha kwanza Juma Mgunda kama nilivyosema ni kocha mzuri, ila kwa sababu Simba inataka tufike mbali zaidi, Juma Mgunda anaweza akawa kwenye kikosi cha Simba, lakini akaja mtu mwingine wa kuweza kufanya naye kazi, sio kwamba tunambeza.
Ndio. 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 Kuna utofauti gani wenye kufanya makocha kufika mbali? Sababu hata timu ya Al Ahly walikuwa na kocha yule ambaye alikuja mwaka huu hapa, alikuwa chini, alikuwa katika matembezi na Yanga kama unakumbuka, yule South Africa.
Ndio. Sawa.
Yeye alifikisha mbali timu ya Al Ahly wakachukua kombe la mabingwa mara mbili mfululizo.
Sawa. Sawa.
Lakini huyo huyo kocha alikuwa akifundisha pia nyuma Mamelodi na akafanya vizuri sana.
Ndio. Sawa.
Lakini Mwafrika mwenzetu na anafanya vizuri sana.
Ndio. Sawa.
Kwa nini kwa Juma Mgunda unamchukulia kwamba anaweza kutufikisha makundi lakini asifike mbali zaidi?
Kama nilivyokuambia Juma Mgunda level yake akifika makundi bado namheshimu na namkubali sana.
Ndio.
Ila
Unachukuliaje mtazamo wa Faza hapa kwamba Juma Mgunda akisha hatua makundi ni sawa lakini kuendelea mbele kidogo ni changamoto?
Yaani mimi ninachoweza kusema mpaka hapa, yani alipotufikisha Juma Mgunda amefanya kazi ya ziada sana. Na mimi naendelea kumwamini. Naendelea kumwamini hata huko mbele ambako tunaendelea kwenda, ili CV yake iweze kukua, lazima tumwamini. Kama tulivyomwamini tokea mwanzo. Watu walijua kabisa Juma Mgunda anakwenda kutolewa mapema. Lakini kila alichokwenda kukifanya Juma Mgunda ni tofauti na matarajio ya watu.
Wewe una mtazamo kwamba Juma Mgunda aendelee kuwa kocha wa Simba hadi michezo mingine inafuata?
Yani mawazo yangu na fikra zangu aendelee tu.
Aendelee kuitumikia Simba.
Tunatakiwa tuendelee kuwaamini wazawa.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Kiongozi, wewe mtazamo wake unachukuliaje katika hilo?
yeye mtazamo wake ni mzuri na mimi mtazamo wangu kama mtazamo wangu.
Ndio. Ndio.
Wote tunalenga kwa maana ya Simba ifike mbali.
Maslahi ya timu.
Yeah, kwa sababu mimi simchukii Juma Mgunda binafsi.
Ndio.
Yaani mimi nataka Simba ifanye vizuri.
Ndio.
Na Faza hapa anataka Simba ifanye vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo Juma Mgunda akipewa timu akafika zaidi ya nusu fainali au hatua ya makundi zaidi robo na nusu na fainali, bado mimi nasema kwamba ni vizuri zaidi.
Ndio. Sawa.
Lakini hii yote ni inatokana na kwamba malengo yetu ya Simba sasa hivi tulikuwa tunatamani sana angalau tuishie angalau kwenye nusu, sio robo, kwa sababu robo tumeshaizoea, makundi ndo kama kawaida. Kwa hiyo Juma Mgunda na mheshimu, na wanasimba wenzangu wasinichukulie vibaya kwa kauli niliyozungumza kwa kumdharau Juma Mgunda.
Ndio.
Hapana, Juma Mgunda ila tu nilikuwa najaribu kuangalia uzoefu wa mashindano ya kimataifa na Juma Mgunda kidogo nilikuwa naona kama kuna tofauti, lakini yote kwa yote tunaomba timu ifanye vizuri.
Ndio. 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 Sawa, unawaambia nini ndugu zako, mashabiki zako wengine wa Yanga, lakini pia vile vile wale ambao lialia wa Yanga ambao sasa hivi wanaangalia mchezo wenu nyinyi saa 10 dhidi ya Agosto, lakini pia vile vile nao watakuwa na mchezo wao majira ya saa 3 kule katika nchi ya Sudan.
Yanga kama Yanga kwenye mashindano ya kimataifa bado wako mbali sana na sisi.
Ndio.
Huo ni ukweli ambao upingiki.
Ndio.
Mimi niko siku nyingi toka tunapoteza mechi ya fainali na Stella Abidjan, tunafungwa double zozo goli 2 shamba la bibi, mimi niko ndani ya uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo nasema Yanga kufikia hatua aliyofikia ndio uwezo wa timu yao.
Ndio.
Yaani wao wanachowaza tarehe 23 Simba na Yanga wamfunge Simba ndio sherehe yao.
Lakini wana wachezaji wengi wazuri, wakina Aziz Ki, wakina Bangala. Ukiangalia ni mmoja wa wachezaji ambao wanaweza kuitumikia vizuri hasa michuano hii mikubwa. Ukimwangalia mchezaji kama Morrison alishachezea katika klabu yenu na michezo baadhi ambayo imepita nyuma, uwezo wake umeuona. Nini kinawakwamisha?
Ndio maana nimekuambia Yanga na Simba, Yanga bado wako mbali sana. Kwa sababu wewe mwenyewe umeuliza swali, ina wachezaji wazuri kina Morrison, kina Aziz Ki na wengineo, lakini bado timu yao kimataifa haina uzoefu. Ina maana kwamba amekuja Aziz Ki na Morrison, wale wachezaji wanaogelea kwenye klabu ya Yanga.
Ndio.
Sisi ukiangalia usajili wetu, mtu kama Agustino Okra ni mchezaji ambaye amekuja Simba akiwa mgeni, lakini ana uzoefu, alikotoka ameshafanya vizuri. Ukimwangalia Pape Sakho, umenielewa? Ukiangalia kina Peter Banda, ni wachezaji ambao wanakuja kwenye timu lakini bado wanakuwa na uwezo wa kucheza mechi za kimataifa tofauti na ndugu zetu wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mtazamo wangu.
Kwa hivyo unahisi yale masuala ya kupindua meza kibabe. Mwingine amekwambia kule hamna meza, kule kuna zulia. Wewe unahisi yote haya yatajitokeza kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaudunda?
Unajua Yanga kinachowaponza waandishi wa habari au magazeti ya Tanzania, kama umeshindwa nyumbani, sawa eh?
Ndio.
Yaani Yanga mimi ninachojua saa 3 wamecheza mpira mkubwa watafungwa goli 2.
Ndio.
Yaani hapo wamejitahidi, wamecheza mpira mkubwa.
Lakini nikukatishe kidogo, timu ya TP Mazembe jana wamecheza na Vipers.
Sawa.
Matokeo yalikuwa ni 0-0 dakika zote, lakini hatua katika mikwaju ya penalti iliamua kwa 4-2.
Sawa. Ndio.
Na TP Mazembe alikuwa ndio yuko nyumbani, lakini akapoteza.
Sawa. Ndio.
Yanga wanaenda ugenini, ni kama Vipers tu.
Sawa. Sawa.
Unahisi Yanga hawawezi kufanya walichokifanya Vipers?
Yaani TP Mazembe kilichotokea ni kama ambacho kilitutokea sisi mwaka jana.
Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio.
Lakini Yanga wenyewe, Yanga kama Yanga, uwezekano wa kuingia kwenye makundi hawana. Hata kama wakienda kucheza playoff wakarudi kwenye shirikisho, hawatoboi makundi.
Ndio.
Ila Mazembe kimewakuta ambacho sisi mwaka jana kilitukuta, ni bahati mbaya.
Bwana.